Bwana Nicole amefikishwa mahakamani siku ya jana
Hatimaye
Mm.
bwana, kwa tuhuma ambazo zinaendelea, anadaiwa kiasi cha shilingi milioni mia ngapi?
Mm.
80
5.5.
185.5.
Eh,
Ukiweka nukta tano ina maana shilingi ngapi?
500,000.
500,000 na 500,000.
500,000 hiyo. Mm.
500,000 anaweza akatoa milioni 100
Maana jana kashindwa mpaka nani?
Kashindwa dhamana.
Mpaka dhamana milioni 46 tu.
Ujue dhamana yake ilikuwa milioni 46, ndio maana amerudishwa tena
Kashindwa.
ndani.
rumande.
Sasa Nicole milioni 46 na
Kwa hiyo isubiri kwanza, alikuwa kituo cha kati, sio?
Mm. Mhm.
Central, sio? Hapo kwa hiyo aliondokea,
Eh.
alianzia Oysterbay akapelekwa
si ndio, akapelekwa Central. Kwa hiyo it
Mm.
Central
means kwamba alivyotoka Central, gari ilivyoenda mahakamani, ikirudi hivi sina maana inaenda Segerea ama hairudi tena Central.
Segerea, Ukonga.
Kwa hiyo ameenda Ukonga.
Ukonga.
Lazima uende Ukonga kwanza.
Sasa hiyo ni kwa sababu ameshindwa
Amekosa dhamana
Ameshindwa milioni ngapi?
dhamana, ameshindwa mtu kumdhamini.
46.
46 hivi,
Mungu Baba.
Sasa Juma, hebu ngoja.
lakini watu ambao wanamzunguka 46, sio tu 46, 46 na 300,000, 46.3.
Na 300,000.
46.3 ndio dhamana yake, wakati kesi inaendelea kusikilizwa.
Okay. Juma, haba tukuulize kwa sababu
Au alipewa, subiri Babuidi, yani alipewa option atoe milioni 46.3 au mali yenye thamani hiyo ambayo haihamishiki.
isiyohamishika.
Kiwanja hana.
Inawezekana kiwanja, nyumba yenye thamani, lakini hiyo
Sasa ndio siku
Unajua wasanii wetu jamani, mimi narudi kule kule. Tuwekeze katika vitu ambavyo baadaye vitatupa thamani.
Juma Nicole alizungumza akasema kwamba magari alizungumza kabla ya mahakama akasema kwamba gari zake mahakamani alizungumza saa ngapi?
Kwamba pale pale mahakamani kazungumza saa ngapi Juma?
Juma
Huyu ehe.
Nikajua kazungumza jana.
alizungumza mapema kabla hajapatwa na hii kadhia, akasema kwamba gari zake kwa ujumla zina kosti zinafika hata milioni 500.
Mm.
Umeshanifahamu vizuri. Hapo hapo akasema mbali na uigizaji anajishughulisha na kilimo,
Oh.
Ndio
Kwa hiyo maana benki una hela
ambacho kilimo tunajua
kilimo
nyingi
manake kilimo hapo amna, manake huwezi kukosa kwenye milioni 100,
50, hata
50.
50 au ngapi hapo.
chini kabisa tuliweke hata 50
Akasema biashara yake yenyewe ya pale na nyingine anazozifanya zinaweza zikakosti hata zaidi ya milioni 300, 200 income hiyo.
ile ya pale. Mm. Mm.
Sasa nyinyi na nyinyi, mimi ndio maana nakwambieni kila siku. Mimi ndio maana nipo kwa ajili ya kuwafungua masikio. Kila siku mimi nasemaga hapa, wadogo zangu ambao mpo mashuleni, ndugu zangu ambao mnatuangalia kwenye ma TV, jamani, msifate lifestyle ya wasanii mitandaoni. Lifestyle ya wasanii ni ya uongo, haijawahi kutokea katika hii dunia.